قرة أعين واجعلنا للمتقين بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Hali yako? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Jambo la kwanza, twapenda kuwapongeza wasimamizi wa msikiti huu pamoja na walimu zangu hawa ambao mnaoona mbele yenu pamoja na mlezi wetu kwa kitendo ambacho nimeweza kukishuhudia baada salati al-maghrib. Nilipoingia hapa niliona vikundi vya vijana alhalaqat, vijana wamejikusanya kwenye sehemu mbalimbali na wakawa wanachambuliwa mada mbalimbali. Nikija upande huu nasikia wanachambuliwa masala ya kifiqhi, nikienda upande ule ambao ndio nilitia nanga nikawa napumzika kule, nasikia masala ya kinahu, kina mubtada, kina khabar, kina tamyiz. Hata nimeweza kupata faida, jambo ambalo kwamba nilikuwa sikulifahamu vizuri, pamoja na kuwa nilikuwa nimesomeshwa, lakini nimefaidika kwa muda mchache pale kwa sababu ya vikao kama hizi. Kwa hivyo tutawapongeza walimu wetu na pia tutawapongeza wasimamizi wa msikiti kama huu, kwa sababu ni kama tunavyojua ya kwamba ilmu ni moja katika chombo ambacho kinaweza kuwavukisha na kuwaweka mbali vijana wetu na majanga haya ambayo tuyaona katika mitaa yetu. Leo tunalalamika kuwa vijana wetu hawasikii, vijana wetu wameingia katika madawa ya kulevya, baadhi ya vijana wetu ni majambazi katika hii mitaa yetu. Katika mtaa wetu tu wa Shela, tukianza kufanya uchunguzi, wako baadhi ya vijana wamefikia daraja kupora mali ya wenyewe. Moja katika sababu ni kuwa hawakupata msingi wa kielimu. Ni utafiti umefanywa na baadhi ya mashehe wetu ya kwamba katika jumla ya vijana wote wale ambao wameingia katika grupu mbaya, ni vijana wachache mno ambao waliingia katika grupu mbaya hali ya kuwa wao wamemaliza masomo yao ya thanawi, kuonesha kuwa ingawa masomo ya thanawi hayamaanishi mtoto akimaliza masomo ya thanawi ndio ashapata ilmu, ndio ashamaliza, hapo ndio amepata ufunguo wa kutafuta ilmu. Lakini kulingamana na kuwa amekaa sana na walimu, akapata tarbia, akapata sera za Bwana Mtume, sera za maswahaba, akapata hadithi zile na visa vya watu wema waliotangulia kwa muda mrefu, inakuwa ni vigumu kijana kama huyu kushawishiwa kwa sababu ya msingi wa elimu kama ule. Na hata kama kwa bahati mbaya ataingia katika grupu mbaya, inakuwa ni rahisi kumtoa, ukimkumbusha tu yale aliyosomeshwa anarudi katika. Kwa hivyo ni jambo zuri sana kama hili. Ndugu zangu Waislamu, nikimalizia nisije kawa nimetoka katika mada au katika mazungumzo ambayo yafanana na jalsa kama hii, ni kuwa napenda niwaambie vijana wetu wa Malindi kama namna tuliwaambia vijana wetu wa Mombasa katika jalsa kama hii, ya kuwa ikiwa kijana wataka raha, wataka saada, wataka furaha, wataka utulivu, basi utulivu utaupata ndani ya ndoa. Na haya ameyasema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Miongoni mwa alama zake Mwenyezi Mungu, miongoni mwa miujiza yake ni kule kuumbiwa sisi wake, litaskunu ilaiha, ili tutulie kwa wake hao pale tunapoingia katika jahazi hili la ndoa. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Mwenyezi Mungu hujalia baada ya sisi kuoa, hujalia mawaddatan wa rahma, hujalia utulivu na mapenzi na rahma. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lakini hili ni kwa wale wenye kufikiria, ni alama kwa wale wenye kufikiria. Lakini ndugu zangu Waislamu, wa bila hasi mashababu, mwaijua ni ndoa gani hii ambayo Muislamu akiingia anapata mawadda, anapata sukun, anapata utulivu? Ni ndoa yoyote au ni ndoa maalum? Jawabu ni kuwa si ndoa yoyote, bali ndoa ambayo inakuwa na utulivu na mawadda na rahma ni ile ndoa mume kama mume baada ya kuingia katika ndoa akawa yuko tayari kusimama imara kutekeleza responsibilities zote zile ambazo ametakiwa azitekeleze kwa mke wake, na mke naye kama mke akasimama imara kuhakikisha ameweza kutekeleza hukuki zote zile ambazo ametakiwa azitekeleze kwa mumewe. Sasa ndoa ya kisampuli namna hii ya kutekelezeana huquq ndio hii ndoa ambayo inapatikana ndani yake utulivu, mawadda wa rahma. Kinyume na hivyo, basi itakuwa ni vigumu sana kupata mawadda na rahma na sukun, bali itageuka ndoa, badala ya kuwa ni rahma, badala ya kuwa ni sukun, itakuwa ni adhabu, na utakuwa huwezi hata kukaa nyumbani, na mwisho utakuja kuwalaumu mashehe wetu, uwaambie kuwa wamesema urongo, na hawajasema urongo, wao wamenukuu aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu hasemi urongo. Nikimalizia ni kuwa tumwambia bwana harusi wetu waashiruhunna bilmaruf. Tujiambia sote kwanza ambao sisi tuna wake, tutangamaneni na wake zetu kwa wema, lakini pia tumwambie bwana harusi wetu, tangamana na mke wako kwa wema, mpende mke wako, mbembeleze mke wako, msheue mke wako, na wala kamwe usisikilize maneno ya barazani, kwa sababu wako baadhi ya vijana ambao waliingia ndani ya ndoa lakini wakatoka mbio mbio, kisa na maana ni maneno ya barazani. Na yaleti lau kama pale barazani alipata fikra na maoni mazuri kutoka kwa mtu ambaye yeye aishi na wake au aishi na mke, lakini la kusikitisha ni kuwa amekwenda kutukua fikra kwa mtu ambaye yeye hata hajui kukaa na hao wake, labda ameoa zaidi ya wake 10 na wote wake 10 amewapa talaka. Kwa hivyo tunasema ya kwamba tuweni makini tukiingia katika ndoa. Ni muhimu sana tusomane. Ukiingia katika ndoa, msome mke wako, umuone zile tabia zake, anapenda lipi, hapendi lipi. Je, ni mtu aina gani? Ndio ujue namna kwenda na yeye. Na hata mke pia naye amsome mume. Mara nyingi sisi hukosea hapa, mimi nataka kuishi na mke wangu kama namna ya fulani anavyoishi na mke wake. Hapa ndipo tutakosea. Labda mimi naishi na mke wangu niko tight, simpi nafasi, hana sauti. Sasa na wewe nawe, alafu na nimeishi alhamdulillah kwa miaka 10 20, alafu na wewe wataka kutukua idea yangu, nawe pia nitaishi kama fulani. Utaenda makosa, utampa talaka mke wako. Mtizame mke wako, wafaa uende naye vipi? Labda mke wako ni mtu tu, ukinyanyua sauti moja tu, sitaki uende harusini, saman wa taa, vipi umkamue? Vipi uende naye yani kiushupavu? Huyu wangu naenda naye kiushupavu kwa sababu nikimwambia tu nataka maji mpaka nimwambie mara 10 mpaka nimtolee. Kwa hivyo ni lazima tutizame, kila mmoja aangalie lido. Hata katika watoto nyumbani, unaweza kuwa na watoto 5, lakini kila mtoto ukawaamiliana naye tofauti na mwingine.
Yule mmoja ukitoa sauti, ukimtolea ukali tu, yule mmoja ukimwambia ukienda kucheza pale mlangoni usiende mbele, anakusikiza ukisema sauti moja tu. Yule mwingine mpaka umshike mashikio, mpaka umsongonyoe, ndio hapo atakusikia. Ukimwambia usifike hapo barabarani, ndio iwafika mpaka barabara ya tatu huko. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie sote, atupe imani ya kuweza kuishi na wake zetu, tutekeleze zile hukuki zote zinazotakiwa tutekelezeane. Kwa haya machache, inshallah tuko na maustadhi na tuko na mzee wetu ambao kwamba inshallah katika yale aliyozungumzia na yale aliyoteleza inshallah ataweza kuweka sawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na nina imani kuwa nimeweza kutekeleza amri.
Barakallahu fik. Amin. Barik inshallah. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sina budi kusikiza amri na kutii toa ya mzee, kuwatii vijana zake hawa walionitaka na mimi ni zungumze chochote. Kwanza mimi nawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iweko adabu namna hii ya kuheshimu watu wazima, na si ajabu kwa hawa waliona na sisi pia tuzungumze, si ajabu wakilitaka hilo, kwa sababu ni malezi waliolelewa. Mfano tuambia, aina yakunu almurabba, aina yakunu almurabbi yakunu almurabba. Sura utakao kumpa maezi, ule utakao kumpa maezi ndiye atakulia kwa yale maezi yalopoa. Mwenyezi Mungu ataibariki adabu hii ni kuandaa kwa vijana zetu, tukilingania umri wakaona kustawi jambo kama hili, tuna na wazee wetu watutilie fatiha, watuombe dua, wamalize. Hii ni darasa kubwa yatakayofahamike, lakini kwa wenye fikra. Ndio ukiona aya za Qur'ani mara nyingine hazii kwa akili tu, huyana kwa fikra. Ile akili hukufunga usifanye majongo, na fikra hukusumbua kugundua. Fakara yufakir, tukirejea kamusi utaona maana fikra ni kujisumbua kutoa matokeo. Akili hukufunga, imeitwa akili liannahu yaqilu sahibihi an irtikabi alkhata. Akili hukufunga usifanye kosa, lakini fikra, na ndio Mola mara nyingine katuambia inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun. Kupatikana fikra ya watu katika mukhtabili umri, wakaona tuna wazee wetu hapa, haitakuwa namna yoyote. Basi hili ni somo kubwa ambalo kwamba hata ingekuwa ni nene, haina haja tena tuweze kuyasikia ya kuyasikia, lakini dhuruf na muktadha kupekea uzungumze kitu kama hiki. Tabia hii ni Mwenyezi Mungu ataibakisha insha Allah taala kwa vijana zetu wote. Na la pili ni ya ule ule, hata tukitaka kuingia katika hii mada ya harusi itakuwa ni kama alonitangulia kwamba samahani kwa watotoka kwenye mada sasa. Sisi pongezi iliyotolewa ya misikitini kuwekwa madarasa, hii ni toka wakati mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia msikitini akawaona watu zikundi zikundi, wengine huomba dua, wengine husoma. Akaangalia na zile zikundi ziwili nazo zikaangalia baina ya firqatain hizi, hatutaki kuzifananisha na kina Arsenali wala kina, akawa wale jamaa angalia, he, atakuwa kwetu au ataingia kule.
Hawa husoma, hawa huomba. Mtume akamwambia kila kumala khairi, nyote muko katika khairi. Hawa huomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ni karimu wa kuwapa au kutowapa. Na hawa husoma, huifundisha. Wa ana buithtu muallima, na mimi nimetumizwa mwalimu. Akaingia ki mkao huno, akaingia katika mkao wa wenye kuifundisha. Basi toka siku hizo masahaba, tabiina, mpaka yeo Hijaz, Hadramaut, mpaka zikashikia kwetu, wazee wetu wakatufundisha masomo ya halakati misikitini. Sina dharura kuambia labda hawa waliowaona ni wa wapi, ni kina nani, pia utalijua hilo kilihitajia, lakini yatosha kwamba ni wana wa hapa kwa jumla, na ikiwa ni wengine watoka nje pia, almuminuna ikhwa. Tumeshukuru sana kutupa moyo kama hono, ingawa ile hali bado tutaka ziada, tutaka ziada, na pengine hapa ni faragha chache ya kuweza kunena, au tukinena bado tutaka tena. Hakika jaribu kushuka pwani karibu na magharibi, uone vijana zetu sura watezao mipira na kumeadhiniwa magharibi. Sawa, wameteza mipira, kumeadhiniwa magharibi, lakini je, kuendewa msikitini? Endewa, alhamdulillah. Lakini hiyo sio jawabu. Jawabu hakuendewi, na waendao ni wachache. Hatuneni ni wote, hatuwezi kutanganya, lakini ni wachache wendao misikitini. Yataka tuzidi kufunga masombo, yani nushamir an saidina, tujikaze wazee. Hizi halakati, ndugu yangu katika dawa, kijana changu kwa umri Abu Shuraim, ziko misikiti mingi kwa hakika, na wanaosimamia wajulikana ninyi misikiti na walimu, lakini hazitoshi tukilingania tuwakosao, tukilingania tuwakosao, na lazima tuambiane sisi tuwakosao ni wengi kuliko tuwapatao. Hapa baada ya ile darasa lau si hii harusi, huwa kuna na Ratibu al-Haddadi kisomo hapa pia, utaona tuwapatao ni wachache. Hii uliiona hapa yazunguka kila msikiti, iko hapa, iko Masjid Bomani Bawali, iko Masjid Nur, iko msikiti wa Juma wa zamani na Raudha na misikiti mingine Kuba, kusudi wale watu wa mitaani pia nao wafaidike. Basi mara nyingine maal asaf, na kama sura lilonena tunenana sisi kwa sisi, pengine huwatiwa sisi tu zile zipo tulizoziona, wengine wakatuatia peke yetu. Kitu kile tukihusia twapenda, madamu watu watakuwa taklifu yapita msikiti hunu na hunu na hunu na hunu, alal aqali basi na nyinyi wale watu wa mtaki mkiwa yeye ndio msikiti wetu, tuwe ni pamoja. Mmoja alikhutubu kakhutubu kakhutubu, kila kikhutubu shopoka mmoja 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 mmoja. Kaona sasa hapa nitawapata namna gani? Kauliza, huko atakao kuingia peponi kila mmoja taban kainua mikono ili apate kuambia basi hudhuriani darasa hizi. Mmoja hakuinua mkono. Mbona wewe kuinua? Kwamba mimi kutaka kuambia kweli, huku ngoja umalize nichukue kiti changu nende nacho nyumbani. Hali iko namna hiyo. Hii ni harusi, Mwenyezi Mungu ajalie kheri inshallah taala. Na tumesikia wasia wa kujizatiti. Kujizatiti nafikiri ni lugha ya uwe tayari kutukua mazito, lakini si mazito. Mtume tuambia mtu yoyote mwenye kuoa na nia yake ni kuhifadhi dini yake na kumhifadhi yule mke, aghnahu Allahu, Mwenyezi Mungu mfanya tajiri. Utaona milango imefunguka.
Na yoyote aliyotaka kuoa, pengine kama una ule mwanamke labda una pesa, una hili una hili, akawa yeye una tamaa ya pesa zake, afkharahu Allah, Mwenyezi Mungu humfanya fukara, tena fukara fuke kwa Kiswahili, fukara hana hata cha kuvaa. Insha Allah, kama soroloti azma na umeoa, bila shaka na yalobaki yote yako kwenye azma na Mwenyezi Mungu atawatimizia insha Allah taala. Kazi taban ndio cha kusukuma mauzaji. Kazi wazee wako wamekulelea mpaka wamekupa kazi, sasa tumekupa na nyumba, hakuna kihitajiwacho tena. Ule alikuwa kwa Habib Saleh akamwambia Habib Saleh, nimetia azma ya kuoa. Habib Saleh akamwangalia, sasa kamba nataka fatiha, tiliana mifatiha na dua na fatiha. Akamwambia unayo kazi? Akamwambia bado siyashika kazi. Akamwambia basi wewe ataka fatiha mbili, si moya. Moya Mungu akuwafikie kuoa na ya pili upate kazi. Insha Allah, kazi ulionayo na nia yako njema na malezi mlioyapata kwa wazee wema, Mwenyezi Mungu atawafungulia milango ya kheri, hiyo harusi ya kheri. Hatuna budi tumezungumza na nina hakika hata tukimaliza kuna watu wataniambia mwenye bado ukale huyo una uzuri kweli. Naam, na sio una uzuri. Tuliambia kuna korona pili yaja, ndio hiyo yao. Mwenyezi Mungu atupe afya, atuondoshee haya maradhi, na harusi ya ibariki, iwe harusi ya kheri, yapatikane yatakikanayo katika harusi. Na sisi tuliohudhuria ni hayo tumeambiwa, fa in khiftum, mkiogopa. Tusiogope. Kio utaogopa wewe, basi wewe mmoja tu. Mola ameweka kwa masharuti ile fa in khiftum, ikiwa mtaogopa, maana yake msiogope. Na si maana msiogope ujeuri kwa wale walionao, hapana. Watukue kwa lutfi na usawa na utaratibu na kutekeleza na hili. Mola hangiliwi. Hili limezuka kwa hiyo sasa lingine, Mola hangiliwi. Na kama Mola alikuwa hungiliwa, tungalimwambia Mola kweli umetuambia fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkiogopa kufanya uadilifu wewe ni mmoja. Kama Mola angekubali kuingiliwa, tungalimwambia mtu hata huyo mmoja usimuoe. Ukiwa wewe huna uadilifu, hata huyo mmoja usimuoe, hufai kuoa. Wewe mwambie mkeo, mimi mtana nimealikwa huko na huko alikwa, umemwotea zitu poka poka, wewe umekwenda zako mahoteli makubwa makubwa, umestarehe, au wewe wavaa nguo mzuri mzuri, yeye humpi chochote. Tungekwambia lau si Mola kunena mmoja, tungekwambia hata mmoja usioe. Ule mmoja kwani hataki uadilifu? Hataka uadilifu. Si maana ukimwoa mmoja basi mdhalilishe, lakini ni Mola. Lakini tusiwe ni makhawafi bwana. Barakallahu lakuma wa fikuma wa alaykuma, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Na mimi inshallah nimetekeleza, nataraji nimetekeleza mlilotaraji kwangu tu, bali mtanisamehe nilighaflika, uniambia ukia tena vaa koti, nimesahau kuvaa koti.
Karibisha Abu Shuraim atoe anashid kidogo. Na Abu Shuraim kama tunavyojua kwa wale ambao ni wapeni treasurer wa AQ Foundation, ana harakati nyingi, Mungu awajaze khair. Inshallah tunakaribisha.
Tumsalie karima taj al-arusi hashima, tumsalie karima taj al-arusi hashima, Muhammad jema ala sahaba na wema, Muhammad jema ala sahaba na wema.
Ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema. Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema, na mpende mke wako, mlezi wa wana wako, yeye mpende mke wako, mlezi wa wana wako, yeye ni rafiki yako, mtunga nyumba mzima, ukija nyumba nadhifu, mkweli muaminifu, mzuri aso khalifu, mteshi mwenye heshima, huondoa hamu yako ukiwa na maudhiko, tena mshauri wako kwa mambo yalo lazima, tumswalie Karima. Tajal arusi Hashima, tumswalie Karima. Tajal arusi Hashima, tumswalie Karima. Tajal arusi Hashima, Muhammadu nuru njema. Shukran. Ala sahaba na wema, Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema. Mtume ametwambia, mbora wenu sikia, ni mwenye njema tabia, kwa mke weni rahima. Mtume ametwambia, mbora wenu sikia, ni mwenye njema tabia, kwa mke weni rahima. Mtu asopenda ndoa ni shari hana murua, dini ameipotoa, na mtu huyo si mwema. Mtu asopenda ndoa ni shari hana murua, dini ameipotoa, na mtu huyo si mwema. Nikaha ni kutungana, watu wakitangamana, kwa uzuri kuungana, na misada ilo mema, twalombea tangamano, jemani wezuri mno, nikaha iso mfano, Kwa baraka na neema tumswalie Karima, tajal arusi Hashim.
Ahsantum wa jazakumullahu khairan.
Maya.